Mchezo wa tano mfululizo mkipata ushindi na point 15 kileleni mwa NBC Premier League. Unaiona Yanga ikienda na mwendo huu mpaka mwisho wa msimu?
Niseme tu yani mwenendo huu unaendelea mpaka mwisho ligi inapomalizika, kwa sababu timu ya kuifunga Yanga mimi sijaiona. Kitu pekee ambacho cha kuweza kuifunga Yanga ni mahakama pekee, lakini mahakama pekee yake ndio inaweza kuifunga Yanga, lakini sio kwenye timu ya mpira.
Mahakama pekee vipi?
Na hilo nimesema kwa sababu angalia leo Khalid Aucho hayupo, lakini angalia mpira tumepiga ule ule na tumepata ushindi. Tuseme tu kwa kifupi kwamba safari ubingwa mimi naamini ninachukua.
Unamzungumzaje Mukoko Tonombe ambaye leo amepewa nafasi na kuonesha alichokionyesha na kupata bao ambao alikuwa hajafunga muda mrefu?
Yanga tuna wachezaji wengi sana na Mukoko amecheza vizuri, amefunga na goli, na vile vile hata wachezaji wengine pia karibia timu nzima imecheza vizuri, kwa sababu hiyo ni mmoja kati ya plani ya mwalimu na uwezo wa Mukoko Tonombe, kila mtu anafahamu. Kacheza vizuri.
Hivi hii ndio Yanga walikuwa wanatamani kuiona muda mrefu?
Hii ndio nilitegemea. Angalia sasa hivi tushaanza kujaa matumbo, vitambi vinatoka kama Daudi hapa na Mshamu mwenyewe naye tumbo limeshaanza kujaa hapa. Kwa hiyo kwamba tuseme kwamba hii ndio Yanga ambayo tulikuwa tunategemea msimu huu. Yaani Yanga imekuja ipo juu kama Kitenge TV vile ilivyokuwa juu sasa hivi.
Au sio?
Kabisa ni ilivyo juu Kitenge TV na Yanga iko vile vile yani.
Au sio?
Kabisa.
Eh bwana Mshamu, wewe ukiwa unatoka nyumbani sasa hivi unakuwa unajisikiaje? Unajua kabisa unaenda kuangalia Yanga ambayo inapata ushindi.
Tulianza na goli moja, mechi ya kwanza, mechi ya pili goli moja, mechi ya tatu goli mbili, mechi ya nne goli mbili na mechi ya tano goli tatu. Na mimi nizungumza mapema kabisa. Huu mfumo unaendelea Yanga sio mzuri. Watukosea heshima mashabiki kwa sababu kila tunashangilia mara moja, mara moja, mara mbili, mara mbili. Kwa hiyo mfumo unaendelea mbele. Aliyekuja mbele yake atakula goli 4, atakayekuja mbele yake atakula goli 5. Sasa sijui mwingine anakuja ni nani tena?
Unadhani mfumo huo kuongeza goli na goli utafika mpaka goli ngapi?
Na hisi nitaisha goli 10.
Mpaka mtakutana na mtani itakuwaje?
Mtani atakula goli 5.
Mtani atakuwa?
Mtani atakula goli 5 kwa sababu ndio itakuwa zamu yake ya 5. Kwa sababu ya 4 anakula na Mongo. Ya 5 anafuata Simba. Ya.
Bana ni mbwembwe za wananchi ambao leo wameondoka na ushindi bao 3-1 dhidi ya Ruvu Shooting. Inakuwaje sasa?
Safi sana mwanangu, niko bomba sana.
Uko vizuri? Umekula uzi wako wa mwananchi unapendeza, tuna ushindi juu.
Kawaida, ushindi kama kawaida.
Bana, umeonaje kabumbu la leo mzee?
Kabumbu liko safi na nataka niweke kitu, aniseme kitu cha kihistoria ambacho hakijawahi kufanyika na hakijawahi kutoleka duniani.
Kitu gani hicho mzee?
Sio kitu kwamba Yanga ndo anaweka historia ya kwanza, timu ya kwanza duniani kutangaza ubingwa raundi ya kwanza.
Kutangaza nini?
Ubingwa raundi ya kwanza.
Bingwa upi huo? Bingwa upi? Bingwa mechi tano.
Kutoka ligi kuu raundi ya kwanza. Yanga ndo anaanza kutangaza, ndo rekodi ya kwanza ambayo timu yote haijawahi kufanya duniani kote, mabara yote haijawahi tokea.
Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba wapinzani wa Yanga watakuwa wakifungwa wakati Yanga yeye akishinda kila siku.
Sisi haijalishi, sisi tunaangalia mechi zetu, tuna mechi zetu sisi, tunamaliza raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza ndo tunamaliza na tunatangaza ubingwa raundi ya kwanza, hatuna utani msimu.
Watani wanasema mmetangulia na baiskeli ya miti babu.
Baskeli ya mito angeangalia kati leo pale, waitegemea Khalid Aucho ataanza, lakini kaingia Mukoko ticha Tonombe kaonesha ung'ombe.
Kaonesha?
Ung'ombe.
Kwa mwendo huo unataka kuniambia yani raundi ya kwanza tu mnakuwa mmetangaza ubingwa.
Yaani haina shida kabisa. Hizo ni timu haina no problem kabisa yani.
Msimu mliopita mlianza hivi hivi lakini baadaye mambo yakabadilika.
Wewe mwenyewe shahidi, angalia msimu uliopita jinsi tulivyoanza na tulivyoanza msimu huu.